Bwana Yesu apewe sifa sana mtumishi, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo mtu wa Mungu. Ni mwalimu wako na mwinjilisti Max Mbarikiwa Ushindi. Kwenye YouTube utanipata kwa jina la Max Mbarikiwa Ushindi. Usubscribe, ushare na kucomment hiyo chaneli ili upate mafundisho zaidi. Haleluya. Na wengine wapate kufundishwa zaidi. Haleluya. Tunaendelea kuangalia somo, mfululizo wa somo letu linalosema zifahamu funguo za ufalme wa mbinguni. Kabla tujaendelea, acha nikamwalike Roho Mtakatifu ili akawe mwalimu mkuu katika somo letu. Baba, katika jina lenye nguvu na mamlaka la Yesu Kristo, ninakualika Roho Mtakatifu ukatuongoze kwenye kipindi hiki, ukawe mwalimu mkuu na mshauri wetu Baba, ukatufungue akili, ukafungue nafsi ya kila mmoja Baba anayeshiriki, anayefuatia kipindi hiki Yesu Kristo, ukampe maarifa, ukampe ufunuo ili akakujue Yesu. Nakushukuru Baba na kuinua, ibarikiwe jina lako, amen. Somo linasema zifahamu funguo za ufalme wa mbinguni ili upate kuzitumia. Neno la msingi ni Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka wa 19, Mathayo 18:18. Hayo ni maandiko yetu ya msingi. Lakini Mathayo 13:16 19 anasema nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, lolote utakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifunga hapa duniani limefunguliwa na mbinguni. Hizo funguo ndo tunaendelea kuzichambua na kuzijua na tunaendelea kuzitumia, tunapata matokeo. Na wewe ukizitumia kwa imani unapata matokeo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo tunaangalia ufunguo namba 6. Ufunguo namba 6 wa kuzijua, wa kuzifungua mbingu zako. Ni ufunguo namba 6 bila shaka, ndio. Ni kuwa na upendo na matendo ya upendo kwa Mungu na kwa watu pia. Kuwa na upendo na matendo ya upendo kwa Mungu wako na kwa watu pia. Huo ni ufunguo namba 6 wa kuzifungua mbingu zako. Haleluya. Kwenye kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 35 mpaka mstari wa 40. Mathayo sura 22 mstari wa 35 mpaka ule wa 40 anasema, mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana na hiyo nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati na manabii. Haleluya. Kwa hiyo amri iliyo kuu na ya kwanza, yaani kupenda ni amri, sio kubembelezwa, ni amri. Alisema ni amri. Haleluya. Anasema amri iliyo kuu ni hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa ulijue hilo kwamba ndio ya kwanza, sio ya pili. Ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako, hiyo ni ya pili. Sasa wengi wanapindua meza, wanapindua neno, jirani anakuwa wa kwanza, Mungu anakuwa wa pili. Ina maana jirani akiwa wa kwanza, ukimpenda jirani akiwa wa kwanza, vya Mungu vinakuwa vya pili. Mambo yanayomhusu Mungu inakuwa ni ya pili. Ndio maana watu wanapenda vya dunia, wanaviweka vya kwanza, Mungu vya pili. Haleluya. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote na roho. Kama nanili alivyompenda Mungu kwa moyo wake wote, akamtoa mwanae wa pekee Isaka. Ibrahimu alimpenda Mungu kwa moyo wake wote, akamtoa, chukua na mtoto, akatoa sadaka. Na Mungu mwenyewe kwenye kitabu cha Yohana 3:16 aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Kwa hiyo upendo ni ufunguo, kumpenda Mungu na watu, ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Haleluya. Usipindue jirani akawa wa kwanza, Mungu akawa wa pili. Jirani unampenda nafasi ya pili. Cha kwanza, kwa sababu jirani anaweza akafa. Jirani anaweza akakusaliti jirani. Umeelewa? Jirani yako, jirani mume, jirani mke, jirani mtoto, anaweza akakusaliti mtoto. Anaweza akakusaliti mke wako au mume wako.
Au rafiki yako anaweza akakusaliti. Unatakiwa umpende nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni ya Mungu. Kwa moyo wako, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo moyo wako ujae Mungu. Kuna wengine wanapenda mpira kwa mioyo yao yote, kwa akili zao zote na kwa nguvu zao zote. Nashangaa mtu anatoka Kigoma anaenda Dar es Salaam kuangalia mpira. Mtu anatoka Kagera analipa nauli, analipa usafiri, analipa gesti, analipia kiingilio, anabeti na kubeti, anaumia timu ikifungwa na kulia nalia. Kwa sababu anafanya vyote hivyo kwa sababu gani? Moyo wake unampenda, unaupenda ile tukio la mpira, nalipenda kwa moyo wake wote. Yuko lazima ajitoe. Umeelewa? Nafasi ya Mungu imeondoka, ameweka mpira. Ukimwambia changia sadaka ya ujenzi wa kanisa, changia mchungaji, changia yatima, changia wasiojiweza, anasema hivyo sio vya kwangu. Moyo wake Mungu kashatoka moyo wake, ameweka vitu vingine kwenye moyo wake. Kwa sababu gani? Anavipenda, vimejaa moyoni mwake. Haleluya. Yuko radhi Manchester sijui Arsenal ikifungwa anajiua. Kwa sababu gani? Ndiyo Mungu wake kwenye moyo, umejaa moyoni, imejaa moyoni mwake, ndio Mungu wake. Huyu anampenda mke wake mpaka akimsaliti anajiua, anajinyonga. Ndiyo Mungu wake. Amechukua nafasi ya Mungu kwenye moyo wako. Mke akikuacha au mume akikuacha, unasema wanaume wote ni mbwa. Kwa sababu gani? Ndio aliyekuwa Mungu wako kwenye moyo, umemjaza. Ina maana ulimpenda akachukua nafasi ya Mungu. Ulitakiwa umpende kwenye nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Sijui kama unanielewa. Upendo ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Huyu mtoto wangu huyu ndo kipenzi cha moyo wangu, yani uniambii chochote, huyu ndo kila kitu kwangu, ndo kila kitu kwangu. Akifa, Mungu wako amekufa. Haleluya. Akifa huyo mtoto, Mungu wako amekufa. Huyo mke wako akifa, Mungu wako amekufa. Huyo baba yako unayemfanya baba ndo Mungu wangu, ndo kila kitu, akifa na Mungu wako amekufa. Na Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo ukimpenda Mungu vingine ukamshusha Mungu nafasi ya pili au ya tatu, nafasi ya kwanza ikachukuliwa na kitu kingine, ikachukuliwa na disco, ikachukuliwa na uzinzi, ikachukuliwa na mpira, ikachukuliwa na mambo mengine unayoyafahamu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hicho kitu anaweza akakiondoa. Huyo mtu anayemfanya kama Mungu wako anaweza akamuondoa. Hiyo fedha unayoitegemea Mungu anaweza akaiondoa ukafilisika. Unayoitumia kama Mungu. Hayo madaraka ulionayo unayoyatumia kama Mungu wako, Mungu anaweza akayaondoa kwa sababu ni Mungu mwenye wivu. Yamechukua nafasi ya Mungu. Ya pili yafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ikiwa unampenda Mungu, lazima jirani utampenda automatically, kwa sababu anipendaye ni yule anayezishika amri zangu. Kwa hiyo kama unampenda Mungu, utazishika amri za Mungu. Amri za Mungu nasema usiue, huyu jirani yako hutomuua. Huyu jirani yako hutomloga. Huyu jirani yako hutamsingizia kesi. Huyo jirani yako utatamani aharibikiwe kazi, afukuzwe. Huyo jirani yake akifungua biashara au akitanua huduma, utatamani ife. Huyo jirani yako ukiona amepandishwa cheo, utatamani ashushwe. Akipata kipato cha ziada, utatamani ashushwe. Akiwa na biashara zake, utatamani ziharibike. Kwa sababu gani? Kwa sababu unampenda. Haleluya. Kwa sababu unampenda kama nafsi yako. Kwa hiyo Mungu wa kwanza, vingine vya pili. Upendo, kumpenda Mungu na watu na kufanya mapenzi na kufanya matendo yanayoendana na upendo ni njia ya kuzifungua mbingu zako. Kwa hiyo funguo namba 6 ni kuwa na upendo na matendo ya upendo kwa Mungu na kwa watu. Haleluya. Kwa leo tuishie hapo, ili neno likakujenge, likakupe na akili na ufahamu, ukalifuate. Haleluya. Si mwingine ni mwalimu wako na mwinjilisti Max Mbarikiwa Ushindi. Namba zangu ni 0745283546. Hizi ni namba kwa ajili ya maombi, ushauri na mambo mengine ya kiroho. Mungu akubariki. Nikutakia wakati mwema. Shalom, shalom, shalom.